Karibuni wapenzi watazamaji wa kipindi hiki cha Ndani ya Michezo kinacholetwa kwenu kila Jumamosi kupitia Dimbani Konekti, ambao ni sehemu ya The Chanzo. Na leo katika mahojiano yetu tunaye Peter Mshikilwa. Peter Mshikilwa yeye ni mwanasheria, lakini amebobea zaidi katika sheria za michezo na mikataba ya wachezaji. Karibu sana Peter Mshikilwa.
Nashukuru sana.
Asante sana. Kama mnavyojua, Oktoba mwaka jana mahakama ya Ulaya, European Court of Justice, ilitoa hukumu kuhusu shauri lililowasilishwa na mchezaji wa zamani wa Real Madrid na Lokomotiv Moscow ya Urusi, Lassana Diarra, akipinga uamuzi wa kitengo cha usuluhishi cha FIFA ambao ulimtaka alipie fidia ya euro milioni 10.5 kwa madai kwamba alikuwa amekiuka mkataba wake na klabu ya Lokomotiv. Ilikuwa ni mwaka 2014, lakini baadaye, baada ya kuwapitia kwenye michakato mbalimbali ya kisheria, mahakama ya Ulaya iliamua kwamba Diarra alikuwa sahihi kwa sababu sheria ya FIFA inayohusu uhamisho wa wachezaji au ile Article 17 inakiuka sheria za Ulaya ambazo zinaruhusu, zinataka wafanyakazi au wachezaji au professional players wawe huru kwenda popote wanapotaka pale wanapotaka. Ishu kama hii ndio iliwakumba kina Feisal Salum, Feitoto na Prince Dube. Labda sasa baada ya huo uamuzi, FIFA imekuja na kanuni mpya za kujaribu kuangalia hilo swala litashughulikiwaje baada ya mahakama ya Ulaya kutoa ule uamuzi. Kwa sababu Peter ni mbobevu katika masuala ya sheria, labda atupe kidogo kwamba uamuzi huu umegusa maeneo gani?
Nashukuru sana. Labda tu kwa kifupi ni kwamba uamuzi wa kesi ya Lassana umegusa sana sana kwenye maeneo makubwa matatu ambayo maeneo haya yako kwenye kanuni ya hadhi na uhamisho wa wachezaji kwa maana ya Regulation of Status and Transfer of Players, regulation namba 17, ambayo kwa kifupi tu regulation namba 17 kwenye kipengele chake cha pili, cha nne, lakini vile vile kwenye regulation namba 8 na namba 827, lakini vile vile regulation namba 91 ya kanuni za hadhi na uhamisho wa wachezaji ya FIFA. Sasa labda kwa kifupi nikianza na regulation hiyo namba 17(2) ambayo ilikuwa inaelezea pale ambapo mchezaji atakuwa amevunja mkataba na amevunja mkataba katika kile kipindi cha mkataba wake, I mean protected period. Ni kwamba ile klabu ambayo itakuwa imemsaini au
Imetaka huduma yake.
imetaka huduma yake, maana yake itawajibika yenyewe na mchezaji kulipa fidia kwa klabu anayotoka. Lakini ya pili, regulation ya pili ni hiyo, eneo la pili ni hiyo regulation namba 17 kipengele kidogo cha 4 ambacho kinasema kwamba pale itakapothibitika kwamba mchezaji ambaye amevunja mkataba bila sababu, tunaita without just cause, ni kwamba pale itakapothibitika kwamba klabu A, labda kwa mfano klabu B imemsign, maana yake itakuwa presumed au itakuwa presumed kwamba yenyewe imemshawishi yule mchezaji au pale itakapothibitisha vinginevyo.
Just close.
Lakini eneo la tatu lilikuwa ni swala la International Transfer Certificate.
ambayo ilikuwa imeelezwa kabisa kwamba klabu ya mwanzo ya mchezaji ambayo chama cha mpira, manake hizi ITC au International Transfer Certificate zinatolewa na vyama vya mpira.
Vyama vya nchi.
Kwa hiyo chama cha mpira ambacho mchezaji aliyevunja mkataba bila sababu ni kwamba hakitaruhusiwa
Yeah.
kutoa hiyo International Transfer Certificate kwa mchezaji. Na maana yake ni kwamba huyu mchezaji aweze akawasajiliwa na klabu inayofuata.
Aka na klabu na
Lakini kitu kingine ambacho ni cha msingi zaidi ni kwamba kwenye hiyo regulation namba 17(2) ni kwamba ilikuwa imeainisha vile vile na adhabu ambayo mchezaji atakuwa nayo including kulipa fidia. Na hiyo fidia kwa mfano kwa kesi ya Lassana ilikuwa ina base kwenye principle tunaita sport specificity, kwa sababu kilichopelekwa na Lokomotiv Moscow kwenye FIFA DRC ilikuwa ni kwamba Lassana hakuwa anaonekana kwenye training, lakini vile vile Lassana alikuwa hana sababu zote za msingi za yeye kutoshiriki kwenye matukio makubwa ambayo yalikuwa yanahusisha klabu.
yeah. Mazoezi
Lakini la pili vile vile ambalo ni la msingi zaidi ni kwenye hiyo regulation namba 17(4) ambayo inasema kwamba itakapothibitika kwamba klabu fulani imemshawishi mchezaji, maana yake sporting sanction au adhabu ambazo zitatokana na nini pamoja na fidia, lakini vile vile watazuiwa kusajili wachezaji locally au wale wa kimataifa kwa vipindi viwili.
yeah.
Yeah. Kwa hiyo kwa kifupi ni ndio msingi mzima wa kesi ya Lassana.
Labda kwa kusaidia mtazamaji ni kwamba huyu Lassana Diarra alikuwa Lokomotiv Moscow na klabu ikaanzisha utaratibu wa kuwapunguza mishahara, yeye akawa amepinga, akapinga kabisa. Ndio maana hapa amesema kwamba issue ya nani, amesema issue
Specificity of sport.
ya alikuwa amepinga hiyo mshahara, ndio akaanzisha mzozo na klabu yake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini pia pili, issue ya ITC ni kwamba ile klabu ya Charleroi ya Ubelgiji ilikuwa imeulizia FIFA kama inaweza kumsajili na isiwajibike kulipa zile gharama zitakazoambatana na Lassana kuvunja mkataba, lakini FIFA ikawaambia hilo ni suala linalofanyika katika ndani ya chama ambacho klabu anayotoka mchezaji ipo. Kwa hiyo wakawaambia hiyo ITC itatolewa na chama cha soka cha Urusi, na kwa sababu malipo yalikuwa hayajafanyika, haikuwezekana Lassana kuhamishwa kupewa ITC kwenda klabu ya Charleroi ya Ubelgiji. Sasa tutazame FIFA imelitibu vipi ili tatizo angalau kwa muda, manake ndo kama wiki chache zilizopita FIFA imetoa mapendekezo kanuni za muda za kusimamia usajili ili baadaye ije na kanuni kamili ambazo zita guide uhamisho na wapo kama kuna mchezaji haridhishwi na eneo alilopo anataka ahamie klabu nyingine.
Ya kwanza baada tu ya maamuzi ya European Court of Justice ni kwamba FIFA ilikuja na maamuzi baada ya kuyapokea yale maamuzi ilikuja na utaratibu wake wa kwanza ilikuwa ni kususpend au
Kusimamisha.
kusitisha na kusimamisha maamuzi yoyote na kesi zozote ambazo zilikuwa zinahusiana na Regulation 17.
Yeah.
Kwa maana maamuzi yote ambayo yalikuwa mbele ya FIFA Dispute Resolution Chamber yalisitishwa.
Itakayositishwa.
Sasa wiki iliyopita FIFA wamekuja na explanatory notes baada ya consultation sasa ya wadau kuhusiana na maamuzi ya kesi ya Lassana ambayo nayo yamejikita kwenye Vipengele hivyo ambavyo nilikuwa navielezea. Ya kwanza ilikuwa ni hiyo regulation 17.2, lakini vile vile regulation 17.4 kwa maana 17.4, lakini vile vile kanuni ya 9.1 na kanuni ya 8.2.7 ya kanuni za hadhi na sheria na kanuni za hadhi na uhamisho wa wachezaji. Kwa hiyo moja labda kwa kifupi, manake explanatory note ni ndefu, tunaweza tukatumia siku nzima.
Ndefu sana ya.
Sasa kwenye swala la kupeleka manake kwenye swala la hiyo regulation namba 17 au kanuni ya 17.2 ambayo ilikuwa inasema kwamba itakapotokea kwamba mchezaji amevunja mkataba bila sababu, ni kwamba ile klabu inayochukua huduma ya ule mchezaji, ile klabu mpya, zote zitahusika kwenye fidia na fidia kwa maana na gharama ambazo zitakuwa zimeambatana.
Kulipa fidia imeambatana.
Sasa FIFA wamekuja na hiyo explanatory note kwa maana ya kwamba wamekuja na maelezo ya kwamba hiyo kipengele cha kubebwa fidia kati ya mchezaji na klabu ile ambayo mchezaji anakwenda, ni kwamba hiyo itaangaliwa. Kwanza wataangalia fact au ushahidi ambao utakuwepo.
Yeah.
Je, uko moja kwa moja kwa mchezaji mwenyewe au kwa klabu yenyewe? Lakini tunaona kabisa kwamba hapo napo bado kuna ukakasi kwa maana ya kwamba katika hali ya kawaida kinacholeta mahusiano kati ya mchezaji na klabu ni mkataba.
Ukakasi ya. Yeah.
Sasa uthibitishaji wa kwamba ni kweli makosa yalikuwa tu upande wa mchezaji au makosa yalikuwa upande wa klabu bado nayo yanaleta ukakasi.
Ukakasi ya.
Lakini kwenye swala la pili la kuhusiana na hiyo kanuni ya 17.4 ya ushawishi,
Yeah.
kama unavyojua katika utaratibu tu wa kawaida wa kisheria ni kwamba ili uthibitishe kwamba mtu fulani ameshawishiwa, kuna fakti ambazo lazima uwe nazo.
Yeah.
Sasa na lenyewe vile vile kwenye maelezo ambayo FIFA wamekuja nayo bado na lenyewe lina ukakasi au lina gaps nyingi, kwa sababu wanasema wataangalia burden of proof, kwamba je, ni kweli klabu inahusika moja kwa moja au ni kumshawishi aingie avunje mkataba au ni kwamba mchezaji mwenyewe kwa nia yake ameamua kuvunja mkataba.
Na ukakasi. Yeah. Kumshawishi avunje mkataba ya.
Kwa hiyo bado unaona hilo pia lina shida. Lakini swala la tatu kuhusiana na International Transfer Certificate au hati ya uhamisho, pia wamesema kwamba hilo pia litaangalia sasa litaangalia mazingira kwamba ile former association au chama cha mpira inabidi iangalie yale mazingira husika kutokana na kesi na wamesema wameenda mbali zaidi, wanasema hili litategemea kutokana na kesi kwa kesi. Kwa hiyo maana yake kesi labda ya Faisal kwa mfano haiwezi ikawa na ya Dube.
Silingana sawa na ya Dube ya
Kwa hiyo sasa ni chama cha mpira kuangalia hili, nalo tunaliona bado lina shida, na nafikiri kumekuwa na mapingamizi vile vile kwenye chama cha wachezaji wa mpira duniani, FIFPro wakipinga na wakisema kabisa kwamba bado kunahitajika
duniani FIFPro ushirikishwaji.
ushirikishwaji mkubwa, lakini vile vile na hekima kwa maana ya mazingira halisi ya wachezaji sasa hivi yalivyo. Kwa hiyo kwa kifupi hilo ndio ambalo limejiri wiki iliyopita, ambao FIFA sasa wamekuja na hizo tunaita explanatory note baada ya kufanya consultation kwenye wadau wa michezo.
Sasa kama Kama hawa wametumia, maana inavyoelekea mpira wa miguu unaendeshwa kwa sheria za nchi za Ulaya. Sasa kwanza tulianza na Uswisi, lakini sasa hivi kwa sababu iko ndani ya European Union, mahakama za European Union au Umoja wa Ulaya zikiamua, ni moja kwa moja kanuni za FIFA zinabadilika.
Ndio. Ndio.
Ni vipi sasa sheria za nchi zetu zinaweza kuwa na impact katika haya masuala kwamba sasa okay, ni issue ya Feisal Salum na Yanga, lakini hii uamuzi ulitokana na sheria ya Umoja wa Ulaya. Vipi kuhusu sheria zetu?
Labda tu ieleweke kwamba tunapoongelea michezo au sheria za michezo, maana yake sosi ya sheria za michezo kama ulivyoeleza hapo awali, ya kwanza ni Swiss law. Lakini vile vile tuna mikataba ya kimataifa ikiwa pamoja na mkataba wa EU. Kumbuke kwamba Swiss ni member kwenye European Union. Lakini vile vile tuna sheria ambazo za michezo, lakini vile vile tuna hizi sheria ambazo zinatokana na federations au nani sasa mashirikisho ya nchi.
Mashirikisho ya nchi,
Na hata ukifuatilia kwa mfano kwenye kesi ya Lassana, wakati imefukuliwa katika hatua ya awali kwenye mahakama ya biashara ya Ubelgiji, moja ya argument au ambayo waliileta FIFA na chama cha mpira wa Ubelgiji ni kwamba yule Lassana hakuwa tayari ameshaingia mkataba na klabu ya Charleroi.
makubaliano, Charleroi,
Kwa hiyo maana yake ni kwamba yeye kwenda kufungua kesi kwenye mahakama ya biashara ya Ubelgiji ilikuwa ni makosa.
mahakama ya Ubelgiji,
Sasa ni gap ambayo inatakiwa ielekezwe, na haya ni makosa ambayo FIFA wenyewe wamefanya makosa, kwa sababu tunajua kesi ya Bosman, moja ya maelekezo ambayo yalitoka kwenye mahakama ya European Court of Justice ilikuwa ni kwenda kubadilisha kanuni, lakini vile vile kuja na utaratibu unaofaa kwa maana ya yale maamuzi ya Bosman. Lakini toka yametoka maamuzi ya Bosman ni kwamba hakuna kilichokuwa kimefanyika. Sasa ukija kwenye swali lako ambalo umepose kwamba je, huku wakina Faisali sasa ndio hizo gaps ambazo tunazo, lakini kwa sababu sisi kwa mfano huku tunayafata yale ambayo yanatokea kule.
sheria za nchi
Sasa kule yanatokea mapema kuliko kwetu huku, kutokana na jamii yenyewe jinsi ilivyo. Na ukumbuke kwa mfano Bosman, hata hii kesi ya Lassana, migogoro imeanza 2013, maamuzi yametoka 2024 Oktoba. Sasa unaangalia kabisa ingekuwa ni huku kwetu bado ingekuwa ni shida. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu sisi ni members, kwa mfano Tanzania Football Federation ni member wa FIFA, na kinachotokea sasa kwenye global kwa maana ya FIFA ni lazima kinakuja kuathiri mpaka huku kwetu.
kinashuka chini. Yeah.
Yeah.
Kwa watazamaji wetu, Bosman alikuwa pia ni mchezaji ambaye alikuwa anataka kuihama klabu yake, lakini kwa wakati ule ilikuwa huruhusiwi kuhama mpaka klabu ikuidhinishe, na yeye akaenda na kesi yake kwenye mahakama ya Ulaya mpaka ikaja leo hii tunayoita free agent, yani mchezaji kuwa huru kuhamia klabu nyingine pale unapomaliza mkataba wake.
Ndio. Yeah. Yeah.
Sasa ukiangalia hii ya haya mapendekezo ya FIFA kuhusu jinsi ya kudili na hili tatizo, unadhani nini zitakuwa athari zake katika kipindi kijacho? Wakati huu tuko kwenye usajili, lakini kipindi kijacho mwezi wa ngapi mtu anasema mimi sioni kama nina furaha kuichezea klabu hii wakati kanuni mpya zimetoka, na kanuni hizo zinazingatia kwamba mchezaji yuko huru kwenda nani nyingine. Hiyo mambo ya fidia yasiwe kikwazo kwake yeye kupata ajira au kwenda kuendeleza shughuli zake sehemu nyingine.
Nafikiri athari bado zitaendelea kuwa nyingi. Tunaona kwa mfano ukiachana tuna kesi ya Lassana, kwa sasa tuna FIFA baada ya maamuzi ya mahakama ya Ujerumani ili suspend au ilisitisha kutumika kwa kanuni ya wakala wa wachezaji ambayo mpaka leo hii bado tunasubiri marekebisho au maboresho ya kanuni zile. Kwa hiyo naona kwa kuendelea kuwa na gap kwenye sheria hiyo au kanuni hiyo, maanake ni kwamba kutakuwa na athari kubwa, athari kwa vilabu, lakini vile vile athari kwa wachezaji wenyewe, kwa sababu hata hizi ambazo hizi explanatory note ambazo zimetoka bado zinahitaji kufanyiwa kazi. Kwa hiyo nafikiri athari zitakuwa kubwa, athari kwa maana ya wachezaji wenyewe, lakini vile vile na vilabu pale itakapokuwa mchezaji sasa ameamua tu kwa kuondoka.
Kuondoka.
Sasa na labda tu ieleweke wazi tunaposema termination without just cause. Bahati nzuri wakati nikiwa darasani, moja ya maswali ambayo nilikuwa nauliza maprofesa wangu ilikuwa ni how do we get tunapata wapi maana halisi ya just cause. Na ukiona kwenye explanatory note za kanuni za hadhi na uhamisho wa wachezaji za FIFA inasema just cause will be treated kutokana na kesi husika.
Yeah.
Kwa hiyo sasa bado
Yaani itashughulikiwa kutokana na kesi iliyopo mezani.
kesi iliyopo mezani. Kwa hiyo bado naliona kuna gap kwa maana ya kwamba tulikuwa tunategemea na tunategemea kwamba FIFA wangekuwa wamekuja na wangefanya homework yao vizuri kwa kuja na mapendekezo ambayo yangekuwa yana faida kwa wadau wote, kwa maana ya vilabu na wachezaji.
Vizuri.
Kwa hiyo bado naona kabisa kwamba kuna athari mbele ya safari, lakini vile vile kama unavyojua kwamba sasa hivi kumekuwa na twist sasa ya sport jurisprudence. Sasa tunaanza kupata maamuzi kutoka nje ya utaratibu wa kutatua migogoro wa kimichezo. Kwa hiyo naona kabisa mbele ya safari kutakuwa na twist nyingi sana, na sisi vile vile hatuko kisiwani, ni sehemu ya utaratibu huo.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri athari pia zinaweza zikavikumba vile vile vilabu vyetu, lakini vile vile na vyama vyetu vya michezo.
Kwa jinsi soka letu lilivyo hivi, na ukipata hii knowledge, si unaweza mikataba mingi tu kwa sababu hii ya Feitoto na Dube ilitingisha sana nchi.
Mikataba mingi
Lakini kwa sababu sheria ilikuwa bado haijawekewa hizo gaps zilizowekwa sasa hivi, ilikuwa ni vigumu wale kuondoka.
yeah.
Yanga walilipwa ile milioni 112 wakakataa kwa sababu wakasema hakuna just cause, sio? Lakini Dube ikalipwa bila matatizo, na ni pesa nyingi ambayo inaiathiri hata ile klabu inayonunua.
Yeah.
Sasa ikiwa hivyo vitu havipo, huoni kama kutakuwa sasa na yani kuvunja mikataba kwa ovyo tu?
Labda tu niliweke sahihi na tukiangalia sasa kwa hizo kesi mbili, kesi ya Dube na kesi ya Feitoto. Kikubwa kwa kifupi sana, nilichokuwa nakiona kwenye kesi ya Feitoto ni kamati kutojielekeza kwenye msingi wa kesi yenyewe, kwa sababu ilikuwa ni kuvunja mkataba bila kufata utaratibu.
Okay.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba ile regulation au ile kanuni ya 17(1) ndio ilikuwa inatakiwa ifuatwe. Sasa sporting sanction hizo sasa ni maamuzi ya zile kamati. Lakini cha kushangaza nilikuwa nikiona maamuzi, nafikiri kulikuwa na maamuzi ya awali Yule akaomba review, na one of the issues ambazo zilikuwa zinajadiliwa ilikuwa ni validity ya mkataba, ambayo sasa sikuona kwa sababu kama mkataba ulishavunjwa, maana yake kamati ilitakiwa ijielekeze kwenye msingi wa kesi husika kwamba je, mkataba umevunjwa, je, kulikuwa na sababu za msingi au kulikuwa hakuna sababu za msingi? Lakini kama unavyojua ni kwamba sisi tunakuwa na bado tunajifunza, kwa hiyo kuna mambo mengi. Swala la Dube huwa nasema ni media gambling, kwa sababu kila kitu kilikuwa viko very clear na mkataba wake ulikuwa na release clause nakumbuka, na buyout clauses ambazo zilikuwa very clear.
Yeah. Wazi.
Kwa hiyo kwa vyovyote vile ni kwamba lisingekuwa na mjadala mrefu kwa sababu kila kitu kilikuwa.
Kilikuwa
Kwa Faisal, bahati nzuri au mbaya, nilipata bahati ya kuona mkataba. Kwa hiyo niliona zile gaps kwa sababu na naamini kwa mfano ile kesi ingeenda kwenye ruti nyingine, kwa mfano ingeenda CAS, naamini kabisa mbele ya safari ingekuwa imetuletea, kwanza ingetuletea precedence nzuri, lakini vile vile nilikuwa naamini kabisa kwamba klabu ya Yanga ingejikuta kwenye matatizo makubwa na ikumbuke kwamba fidia ambazo zinatoka, unajua lifespan ya mchezaji ni fupi sana.
tatizo sana.
Kama ilivyokuwa kwa Lassana, yeye alitakiwa kulipa 10 million point 5, lakini mahakama imetoa zaidi ya dola milioni 60 ambazo zinatakiwa zilipwe na FIFA
Hiyo klabu ya
na klabu yake. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kama hii kesi ingeenda CAS, na kwa sababu ilikuwa very clear, mkataba ulikuwa una gaps nyingi, lakini umejiconfine kwenye fidia, kwa hiyo there is that room.
kazi.
Sasa na mimi nilikuwa naamini kabisa upande wa pili, sidhani kama wangekuja kuprove kwamba there was no just cause.
Sasa kwa mfano Faisal ndo aliathirika zaidi kwa sababu alikaa muda mrefu bila kucheza na ni sheria ilikuwa imembana pale. Sasa hawa wameenda kwenye European Court, wameenda kwenye Belgium Commercial Court. Hapa tunaogopa sana kwenda mahakamani kwamba FIFA imezuia. Mchezaji kama Faisal angeweza kwenda kwenye mahakama ya kazi akadai kama alivyoenda Lassana.
Yeah, angeweza kwenda kwenye mahakama ya kazi kwenye swala la mkataba wake. Sasa hivi kuna development nafikiri zinaendelea kuhusiana na collective bargaining, na kuna kwa European Union, kwa maana Ulaya, kuna sheria za antitrust au anti-competition laws ambazo ni field nyingine sasa hivi.
Yeah.
Ni kwamba mkataba lazima uzingatie mambo ya antitrust, lakini vile vile mambo ya anti-competition. Kwa hiyo naamini kabisa ukisoma kanuni ya 17 ambayo inaelezea kuhusiana na fidia kutokana na mikataba 17(1), ambayo imesema sheria za nchi husika zita apply. Na ukumbuke mikataba hii yote ya wachezaji ni kwamba source yake ni sheria za ndani.
Apply sheria za nchi.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba Faisal angeweza kwenda kuseek redress au nani ya maamuzi ya kamati kwenye mahakama ya kawaida.
Yeah.
Sasa ndio hiyo nilikuwa nasema, ndio hiyo tunaita jurisprudential shift kwenye sheria za michezo ambazo sasa kama nilivyosema na sisi sio kisiwa, kwa hiyo yameanza Ulaya, kwa hiyo mbele ya safari yatakuja kwetu, yatasambaa.
Yeah. Itasambaa, spillover effect.
Exact, yeah.
Yeah, sasa toka mahakama ya Ulaya itoe huo uamuzi ni Oktoba, sio?
Oktoba.
Na imekuja tena kutoa FIFA imekuja kutoa tena haya mapendekezo almost a week ago.
Yeah.
Naona hapa ndani pametulia tu. Nyinyi kama wanasheria mnaendelea na harakati gani? Kuna lolote inaendelea?
Yeah, basically kitu cha kwanza sasa hivi ambacho tunakifanya kwanza ni kutoa elimu, lakini bahati nzuri nimepata bahati ya kushiriki kwenye mijadala kwa maana ya kama facilitator kwenye mijadala ya chama cha mawakili wa Tanganyika, kwa maana kile chama cha Association of Young Lawyers, kwa maana ya kujadili kwa kina kuhusiana na masuala ambayo yanaendelea kwenye nani ya michezo.
Yeah.
Na moja nafikiri ya topic ambayo nimeifanya kwa mwaka jana ilikuwa kuhusiana na kesi ya Dube na kesi ya Faisal, lakini kuhusiana na hii kesi ya Lassana, Diarra Lassana. Kwa hiyo tunaendelea kuingiza na kujadili, lakini vile vile kama unavyojua ni kwamba kwenye sekta ya michezo nafikiri kwa Tanzania sasa hivi niko mwenyewe. Kwa hiyo sasa tunaendelea kuwa encourage our young lawyers ili waje sasa waingie kwenye fani ya sheria za michezo. Kwa majirani zetu wa Uganda na Kenya, nilipata bahati nafikiri mwezi uliopita nilikuwa moja ya panelist kwenye Sports Law Conference ambayo ilifanyika Kampala. Sasa ukiangalia ni kwamba numbers ya lawyers ambao wako Kenya na Uganda ni kubwa, na sports industry kwa wenzetu imekuwa sana, kwa maana imekata across kwenye sekta nyingi.
Yeah.
Kwa hiyo mijadala imeendelea kuwa mingi, na nafikiri kuna papers zinaandikwa na watu wa Kenya, lakini nafikiri na mimi pia naandika nachangia.
Unachangia.
Kwa hiyo nafikiri bado tuna kazi ya kuirudisha sasa jamii. Kwanza nilikuwa nategemea kabisa kwamba baada ya hii kesi tungekuwa tumepata wadau ambao tungekuwa na mijadala endelevu kuhusiana na maamuzi ya kesi, lakini vile vile kwenye hizi baada ya maamuzi ambayo FIFA wameyachukua.
Yeah.
Kwa sababu naamini kabisa kwamba matatizo ambayo yametokea au maamuzi ya kesi ya Lassana kwa kiasi kikubwa yanaathiri moja kwa moja mpira wetu, lakini vile vile wadau ambao wako kwenye mpira. Na matukio ni mengi, tunaona leo kocha kaachwa, baadaye mchezaji na nafikiri kwa makocha imekuwa ni kama ugonjwa, ni kwamba ikifungwa sasa
Ni kama wanasema utamaduni kwamba you are hired to be fired.
to be fired. Lakini sasa sijaingia kwa undani kuangalia hiyo mikataba yao, na nafikiri labda eza labda kucompromise kwamba mimi nimeamua kukubaliana na club, labda hilo nalo linaweza likawa linasababisha, ndio maana hakuna mijadala mingi inayoendelea.
Sasa of course kuna chama cha makocha TAFCA na kuna chama cha wachezaji Sputanza. Hao wamesha kutafuta labda, sababu pamoja na kwamba unajua Sputanza ipo lakini inaonekana ipo kisiasa.
Yeah.
Sidhani kama wachezaji wanaiunga mkono, kwa hiyo hata support yake kwa wachezaji ni ndogo, labda kutokana na kukosa activities. Labda wanawatafuteni useme bana, likizo hii wakati huu wa off season tutakuwa na hii topic tujadili mikataba yenu wachezaji labda au makocha. Unakuwa na vitu kama hivyo labda.
Kwa bahati mbaya sijapata nani ya makocha, lakini nime interact mara moja na watu wa Sputanza na basically tuna makubaliano nao, lakini kwenye upande wa anti-doping. Kwenye swala mikataba nimekuwa nikiwasikia tu kwenye vyombo vya habari. Nafikiri namsikia mzee Kisoki mara nyingi kwenye vyombo vya habari, lakini kwa nafikiri kulikuwa na kuna wakili mmoja anaitwa Judith Zebedayo ambaye pia ni mjumbe wa FIFA Agent Chamber.
Yeah.
Yeah.
Bahati mbaya ndio hivyo watu wengine hawamfahamu, lakini yuko kwenye FIFA dispute chamber ya agent.
Okay. Okay.
Alianzisha nafikiri mwaka jana tulikuwa na the second edition ya Sport Law Conference.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa ni mmoja ya panelist. Lakini nafikiri reception kwa nafikiri tulikuwa na watu wa Geita Gold, nafikiri vilabu kama vitatu vinne. Sasa katika kumuuliza ni kwamba alisema alikuwa amewaalika vilabu vyote. Sasa nafikiri bado kuna shida kwenye uelewa.
Mm.
Na nafikiri nilimuuliza sasa changamoto ambazo anapitia, akasema nafikiri kuna swala la uelewa, lakini vile vile namna sasa ya kusukuma hii industry, kwa sababu perception iliyopo ni 90 minutes match.
Yeah. Mm.
Sasa nje ya uwanja kuna mambo mengi ambayo yanaendelea ambayo sasa watu wengi wanaona hawana interest.
Yeah.
Lakini tunajitahidi na yeye kwa kiasi fulani anajitahidi, na nafikiri mwaka jana pia alikuwa na Women Law Conference ambayo ilifanyika Zanzibar, na alimwalika nafikiri Asamoah Gyan, nafikiri alikuwa mmoja wa watu ambao wamekuja.
Mm. Mm. Ah. Inabidi kumtafuta atakuwa na nondo nyingi, hasa ukizingatia kwamba pamoja na Premier League kuwa na wachezaji wengi kutoka nje, wengi wana mikataba, lakini imekuwa ni tatizo kubwa kupata mawakala kwa sababu mitihani ya FIFA ile wengi wanafeli.
Yeah.
Watoto wengi wa mjini hapa wanaona wanajiandikisha kufanya ile, lakini akija kutoka, pamoja na kwamba ni multiple choice, hawa mawakala na wenyewe unahusiana nao vipi yani
Yeah. Najitahidi sana. Last time nafikiri mwaka jana, mwaka juzi nilikuwa nimeomba kufanya remedial classes, na kwa bahati mbaya nilipata mwanafunzi mmoja tu ambaye naye alifaulu mtihani.
Mm.
Bahati nzuri alifaulu. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana na watu wa Kenya. Kama ninavyosema ni kwamba tunahitaji ili industry hii ikue, tunahitaji kuwa na wadau wengi ambao wanauelewa.
Mm.
Sasa sijajua kwa nini naamini kwenye fan base, ukiangalia fan base ya Afrika Mashariki na Kati, sisi nafikiri tunaongoza.
Mm.
Sasa kinachonishangaza au kinachonisikitisha wakati mwingine ni kwamba kwenye yale sasa mambo ambayo yanatakiwa yaendeleze sekta yenyewe watu wanani.
Ya, sana sana. Endeza mpira.
Kwa hiyo agent tunafanya nao kazi na bahati nzuri nafikiri saizi wameongezeka, wamekuwa 8, si nafikiri kwa matokeo ya juzi, sina namba exact, lakini waliokuwepo nyuma walikuwa ni 7.
Mm. 7.
Sasa kama watakuwa wameongezeka mmoja au wawili, lakini ni wake up call sasa kwa wadau wa michezo, kwamba kushikiliana kwa pamoja
Mm. Mm.
na kupeleka ili gurudumu, lakini vile vile kwenye swala la hilo la mikataba na hilo swala la agent. Na bahati nzuri nimemtaja Judith Zebedayo, naye ni resourceful person ambaye anaweza akasaidia wadau.
Yeah. Yeah. Basi kabla ya kumaliza, kuna swala jingine ambalo pia liko kwenye nyanja zako kwamba wakati fulani, of course nilikuwa katibu pale TFF, tulikuwa tunajaribu sana kushawishi tutengeneze sports tribunal. Watu wakawa wanatuletea jinsi itakavyokuwa na nini, lakini siku moja ulikaa ukaizungumzia inaendaje Tanzania kuwa na mahakama yake ya usuluhishi wa mambo ya michezo.
Bahati nzuri tasnifu yangu kwenye masters degree yangu nimefanya kwenye Sports Tribunal ya Kenya.
Mm.
Na bahati nzuri vile vile nilihusika kwenye recommendation kwenye sheria ya michezo ya Uganda, ambayo pamoja na gaps imeestablish Sports Tribunal kwa Uganda. Utofauti wake na ya Kenya, ya Uganda yenyewe inasema kwamba kutakuwa na designated officers ambao watachaguliwa kutoka kwenye federation.
Mm.
Sasa impartiality nafikiri is a question, lakini vile vile kulikuwa na concern pia. Serikali ya Uganda ilisema itabidi tribunals zifanyike kama ad hoc, kwa maana ya based on the cases ambazo zinakuja, kwa sababu serikali haiwezi ikafund.
Yeah, nani.
Sasa it is debatable whether it is political na nini, lakini nafikiri kuna mambo ya kisiasa. Sasa kwa Sports Dispute Tribunal ya Kenya ambayo mimi nimeifanyia vile vile kwenye tasnifu yangu, ni kwamba ilikuwa established toka 2013 na sasa nilipata bahati ya kukutana na msajili wa michezo na alinipa hiyo na concern kwamba wanachukua maoni, nafikiri iko kwenye department level kwa ajili ya kuja na repealed law kwenye sheria ya michezo, moja ya component ikiwa ni swala la Sports Dispute Tribunal ambayo nafikiri kwa initiatives ambazo mlikuwa mnazifanya ni kwamba tumechelewa, tulitakiwa tuwe nayo mapema na basically hata ukiangalia migogoro, nilikuwa naangalia kwa mfano migogoro ya vyama vya michezo kuna huko boxing, kila siku ni boxing kweli, lakini kama tungekuwa na dispute mechanism ya kutatua haya matatizo yangeisha na kungekuwa na good playing field kwenye sekta ya michezo.
Sana sana. Mapema. Tatua.
Kwa hiyo naambiwa kwamba kuna serikali ina nia ya kuja na repealed law kwa maana ya kubadilisha sheria ya michezo.
Yeah.
Kama unavyojua sheria yetu ya michezo ni ya mwaka 67 ambayo imekuwa ikibadilishwa mara kwa mara.
Yeah. Isibadilishe.
Lakini vile vile sports policy nafikiri ni ya 1976.
Yeah. 26.
Sasa tumeanza kwenda kwenye international event. Ukiangalia ni kwamba sisi pamoja na kwamba tuna advantage nyingi in terms of infrastructure, lakini vile vile na fan base, sponsorship, endorsement, broadcasting rights ambazo ni tofauti, lakini sasa tukiendelea tu kujisifia, wenzetu watatunani kwa sababu wanakwenda na uhalisia, lakini vile vile ile legal framework vile vile inawabeba.
Yeah. Yeah. Songa mbele.
Kwa mfano kwa Kenya legal framework ya michezo inawabeba, na tumeona hata maamuzi ambayo Sports Dispute Tribunal imekuwa ikiyafanya kwenye uchaguzi.
Yeah. Wakati wa kuelekea kwenye uchaguzi
Kwa hiyo nafikiri kuna haja ya kuwa na hicho chombo, lakini vile vile ni wadau sasa kupush hii ajenda, kwa sababu bado ukisoma sheria yetu ya michezo na polisi yetu bado inaongelea mambo ya amateur na nini, yani michezo kama burudani, kama afya, lakini sio michezo kama biashara.
kuwa na hicho chombo. Afya.
Na nafikiri labda kuna haja ya kulifufua hili na kupigia labda chapuo kwenye upande wa serikali ili kupunguza hii migogoro, lakini at the same time kuweka sasa mazingira bora na wezeshi kwenye michezo.
Yeah. Nakushukuru sana Peter Mshikilwa kwa kukubali kutumia muda wako leo kwa ajili ya kufanya mahojiano haya muhimu kuhusu mikataba ya wachezaji, haki ya wachezaji kuvunja mikataba, haki ya wachezaji kuhama na vitu vingine vingi. Peter, na vitu vingi sana, naona huu muda ulikuwa ni mdogo sana. Tutakukaribisha tena siku nyingine kwa sababu mambo haya bado yanaendelea. Tutapotokea na mzozo mwingine au jambo positive, itabidi tulizungumzie kwa kina zaidi. Nakushukuru sana na endelea kuwa nasi katika vipindi vingine, uwe tayari wakati wote kuja kuungana nasi.
Nashukuru sana, wala haina shida, mimi nipo na hii pia ni sehemu ya kazi yangu ya kuelimisha, lakini vile vile kuleta wadau ili tuwe na uwiano mzuri sana kwenye michezo.
Elimisha. Asante sana Mshikilwa, na nakutakia uangaliaji mwema wa vipindi vingine vingi vya The Chanzo na Dimbani Konekti. Asante.